Mapinduzi ya Kijani katika Afrika AGRA uliokuwa ukifanyika mjini Arusha, huku akisema kuwa serikali itatilia mkazo suala la utafiti katika kilimo cha mazao baada ya kubaini kuwa eneo hilo linalegalega na kusababisha wakulima wengi hasa wadogo kuendelea na kilimo kisichozingatia utaalamu. Waziri Chiza amesema serikali ya Tanzania imetenga shilingi bilioni 30 kwa ajili ya kusomesha wataalamu wa utafiti wa kilimo, lengo likiwa ni kuwa na wataalamu wengi watakaosaidia kuinua sekta ya kilimo hapa nchini. Sechelela Kongola kutoka Arusha ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ya tatu ya mkutano wa mapinduzi ya kijani katika nchi za Afrika ambao umewakutanisha wataalamu na wadau mbalimbali wa kilimo ambao walikuwa wanajadili hali ya usalama wa chakula, namna gani ya kuinua kilimo kwa wakulima wakubwa na wadogo katika nchi za Afrika, ambapo waziri wa kilimo, chakula na ushirika Injinia Christopher Chiza amefunga mkutano huo. Mapema kabla ya kufunga mkutano huo, waziri huyo wa kilimo, chakula na ushirika Injinia Christopher Chiza alizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema kwa upande wa nchi ya Tanzania bado inakabiliwa na tatizo la upungufu wa wagani pamoja na wataalamu wa watafiti ili kuweza kuboresha kilimo licha ya kuhitaji mbegu bora na dawa.
Sasa liko swala ile la utafiti. Ili uweze kuboresha kilimo, tunahitaji mambo mengi. Tunahitaji kuweka miundombinu ya kilimo, miundombinu ya umwagiliaji, lakini tunahitaji pia kutumia utaalamu, mbegu bora, madawa. Sasa ili uweze kusupport huduma hizi lazima kuwe na swala la utafiti.
Waziri wa Maji Profesa Jumanne Maghembe amesema pamoja na kuwepo kwa tatizo la mabadiliko ya tabia nchi, lakini Tanzania ina kiasi kikubwa cha maji ambayo yanaweza kutumika kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, lakini bado kuna changamoto ili kuweza kufanikisha malengo ya kilimo cha umwagiliaji.
Katika kufanya hivyo, ni lazima tuangalie ni teknolojia gani tunasukuma hayo tunayotumia kuyasukuma hayo maji yafike shambani au yafike nyumbani. Ni dhahiri kwamba bei ya nishati ya petroli, ya umeme inaendelea kupanda na kuitegemea kwa ajili ya umwagiliaji inaweza kuwa matatizo. Kwa hivyo ni muhimu sana tufikirie namna ya kutumia nishati ya jua na nishati ya upepo katika kufikisha maji mashambani.
Mkutano huo wa mapinduzi ya kijani ambao mwenyekiti wa mkakati huo ni Kofi Annan umemalizika huku wajumbe wakiwa na lengo la mikakati mipya ya usalama wa chakula katika nchi zao pamoja na wakulima kuwa na kilimo bora. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Baadhi ya wakazi wa wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya wameanza kunufaika na miradi mitatu ya umwagiliaji maji ambayo imejengwa katika maeneo yao tangu mwaka 2007. Miradi hiyo ya Kashabone na Kisegese na Mbambo imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 3 hadi kukamilika kwake, na tayari wananchi wameanza kunufaika na kilimo cha kumwagilia mazao mbalimbali likiwemo zao la mpunga. Taarifa zaidi na Hosea Cheo kutoka Rungwe, Mbeya.
Ni miundombinu ya umwagiliaji ambayo imejengwa na serikali kwa ajili ya wakulima wa vijiji vya Kasabone, Kisegese na Mbambo. Wameachana na kilimo cha kutegemea mvua.
Tunashukuru sana kwa mradi huu wa maji kwa sababu tumepata vyakula, ndio maana tunashukuru. Hatukuwa na kilimo kama hichi na kama hiki hapa, lakini kwa vile mmetupa umwagiliaji ndio tumepata vyakula kama hivi. Hatuna shida na njaa tena.
Nipo sana mradi, ndio maana hata jua sioni mimi, nipo kazini kufanya kazi kwa ajili ya mpunga nipate.
Tumenufaika katika kimapato kutokana na mazao yetu ambayo tunajenga kutokana na umwagiliaji huu.
Mkuu wa wilaya ya Rungwe Crispin Mela ametembelea maendeleo ya miradi hii. Kikubwa alichokutana nacho ni miundombinu kuharibiwa mapema kabla haijawanufaisha wakulima.
Mifugo itakayokamatwa kule hatua zichukuliwe kali. Mifugo itakayokamatwa kule hatua kali zichukuliwe. Mtu atakayekamatwa analima ndani ya mita 60 zile, naye achukuliwe hatua. Nimeona mtu mmoja amelima pale. Ni swala la kisheria, sio swala la kujadili. Madiwani mko hapa, nyinyi ndio mmetunga hizo sheria kwa halmashauri, mzisimamie. Naombeni sana, kwa sababu tutasahau kule maji yalikotoka, Tunaanza kugombania huku. Tunazidi kugombana, maji hayatoshi, maji hayatoshi, yanapungua, yanapungua. Kumbe kule kumeisha.
Lakini pia mkuu wa wilaya Mela amewaambia wananchi wa vijiji hivi kuwa waachane na wale wanaobeza juhudi za serikali kwa wananchi, hasa katika sekta ya kilimo ambayo dhamira ya serikali ni kumkomboa mwananchi.
Kwa sababu siku hizi kuna siasa za ajabu sana zinaendelea katika nchi yetu. Atakuja mtu wa ajabu hapa, ataitisha mkutano hapa hapa, atasema hii serikali hamna inachofanya hapa kabisa. Na atatokea watu watapiga makofi. Yaani ni kama mama yako amekupikia chakula, umekuwa mkubwa, umekuwa na kitambi, alafu anasema mzee amefilisika na amezeeka na hata akili. Utapata laana tu.
Kutoka hapa Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.
Shule ya vipaji maalum ya sekondari ya Mzumbe iliyoko mkoani Morogoro inakabiliwa na uchakavu wa miundombinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na mabweni, nyumba za walimu na barabara zinazozunguka shule hiyo. Hali hiyo imebainika wakati wa mahafali ya kidato cha 4 shuleni hapo, kama anavyosimulia mwandishi wetu Praxeda Mtani kutoka Morogoro.
Kutokana na shule ya vipaji maalum ya sekondari ya Mzumbe kukabiliwa na matatizo sugu ya uchakavu wa madarasa, mabweni, nyumba za walimu na barabara, mkuu wa wilaya Mvomero Anthony Mtaka, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika mahafali hayo, akahimiza kuitishwa kwa watu wote waliosoma pale, wakiwemo viongozi na wafanyabiashara, ili waweze kuchangia maendeleo ya shule hiyo.
Kuna changamoto ya majengo, kuna changamoto ya maji. Nataka kusema hapa ni shule hii imetoa watu wengi maarufu katika nchi, maarufu katika kazi, maarufu katika biashara, watu waliofanikiwa kimaisha katika kazi na biashara. Kuwa shule imekaa miaka 3 hapo. Wewe tengeneza mpango, fundraising. Au umeshaifanya? Wewe tengeneza mpango. Tengeneza mpango na wakubwa kwenye media wafanyie promo nzuri.
Mkuu wa shule hiyo Dickson Njawa amesema wamedhamiria kuifanya shule hiyo ifikie 100% ya ufaulu sanjari na kuinua kiwango cha maadili, ubunifu na kujituma. Shule hiyo mwaka jana ilishika nafasi ya kwanza kimkoa kati ya shule za sekondari 165. Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.
Shirika la umeme nchini TANESCO kanda ya Kinondoni Kaskazini limepata hasara zaidi ya shilingi milioni 600 katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita kufuatia wizi wa umeme unaoendelea kufanywa na baadhi ya wateja wa shirika hilo wasio waaminifu. Hasara hiyo imebainishwa na meneja wa TANESCO wa kanda hiyo Christopher Masasi wakati wa operation ya kuwabaini wateja hao wasio waaminifu. Taarifa zaidi na Aaron Mrikaria.
Kamata kamata inayoendeshwa na shirika la umeme nchini TANESCO imeendelea jijini Dar es Salaam kuwabaini wanaohujumu shirika hilo. Mafundi wa TANESCO wakabainisha operesheni hiyo inavyoendelea.
Kwamba baada ya kufanya ukaguzi wetu tumegundua kwamba kuna wizi wa umeme ambao unatumika bila kupitia kwenye mita yetu. Na kama unavyoona hapa kwamba kabla haijafika kwenye mita, katepu kwenye waya huu ambao unaingiza kwenye mita, kabla ya kufika kule kachukua kwa waya mbili, hii nyekundu unayoiona hapa na nyeusi. Amepitisha direct moja kwa moja ndani kwake, ambao kwa kitaalamu tunaita ni direct bypass, ambao unatumika bila kupitia kwenye mita. Na vifaa ambavyo vinatumika hapa ni vyote vya ndani ambavyo vinatumia umeme wetu bila kupitia kwenye mita.
Hii inaweza kutuashiria sisi katika uharibifu, aidha kulikuwa kuna wizi au kulikuwa kuna illegal shifting ya mita kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Kwa hiyo uhalali wa hali kama hii tutaujua ofisini zaidi, lakini kwa hali ambayo ilikuwepo hapa tayari ni kinyume na taratibu na kanuni za TANESCO.
Akizungumza kwa njia ya simu na TBC, meneja wa TANESCO kanda ya Kinondoni Kaskazini Christopher Masasi amesema zoezi hilo ni endelevu.
Ni kweli operation hii inaendelea kwa nguvu kubwa mpaka toka tulivyoanza mwezi Julai mpaka sasa tumefanikiwa kuwakagua wateja 1238, na katika ukaguzi huo wateja 227 wamepatikana wanatumia umeme kinyume na utaratibu, kwa kuweza kwa kuharibu mita ama kwa kutumia umeme ambao haulipiwi.
Gharama ambayo tumeweza kuwapatia wateja walikuwa wanatumia kinyume na utaratibu imefika shilingi 681,728,604, na mpaka sasa tumeisha kufanikiwa kukusanya 456,834,584, na juhudi za kudai madeni yaliyobakia zinaendelea.
Masasi amesema hivi sasa watu watatu wanashikiliwa na jeshi la polisi jijini Dar es Salaam wakituhumiwa kusaidia wananchi kujiunganishia umeme kinyume cha taratibu. Aaron Mrikaria, TBC1, Dar es Salaam.
Manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam inakabiliwa na tatizo la uchafu wa mazingira ambapo zaidi ya tani 100,000 za taka huzalishwa kila siku, huku uwezo wa manispaa hiyo ni kuzoa tani 450 hadi 500 tu. Mkuu wa wilaya Ilala Raymond Mushi amesema kutokana na tatizo hilo wameanzisha kampeni ya kuwashirikisha waandishi wa habari katika kuwashawishi watu kubadilika na kuanza kutunza mazingira, kwa sababu sehemu kubwa ya uchafuzi wa mazingira unasababishwa na watu wenyewe.
Tatizo la muda mrefu kwamba uchafu wa mazingira ambao tunauona katika maeneo yetu sehemu kubwa unasababishwa na watu wenyewe. Sasa ili kuwageuza watu wenyewe sasa wawajibike kwa uchafu wanaozalisha wao, lazima tushirikiane na wadau mbalimbali kutoa elimu na kujenga mazingira ya watu hao kubadilika na kuwa wasafi.
Usafi wa manispaa Ilala Chazi Wambura amesema changamoto nyingine inayoikabili manispaa hiyo ni uwezo mdogo wa uzoaji wa taka.
Kwanza, changamoto kubwa tulionayo ni uwezo mdogo wa kandarasi na vikundi vya kuendesha shughuli za uondoshaji wa taka. Vikundi tulivyonavyo na wakandarasi wengi wanakuwa hawana uwezo wa kutosha kuziondosha takataka kwa kiwango kinachotakiwa. Lakini pia kikubwa zaidi ni wakazi wengi kutolipa ada ya taka, hasa kwenye maeneo ya kipato cha chini. Lakini sasa hivi hata maeneo yenye kipato cha juu, kwa sababu wananchi wengi hawajaweza kuwa na tabia ya ulipaji wa taka au bajeti kwenye swala la taka, na hili limekuwa ni kikwazo kikubwa kabisa katika kuweza kufikia uondoshaji wa taka kwa asilimia 100%.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka huu Captain Honest Mwanosa ametoa wito kwa Watanzania kuwapuuza watu wanaobeza Mwenge wa Uhuru na kusema kuwa umepitwa na wakati. Captain Mwanosa pia amewaomba wananchi kutowasikiliza watu wanaoibeza serikali kwa kusema kuwa haijafanya maendeleo ya kutosha tangu uhuru, kwa kuwa kauli hizo si za kweli, kwani jitihada za serikali zinaonekana katika kuleta maendeleo. Niko Mwibale kutoka Tabora ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni katika wilaya ya Igunga mkoani Tabora ambapo kiongozi wa mbio za Mwenge mwaka huu Kapteni Honest Mwanosa anaomba wanasiasa kuwa wakweli katika mikutano yao na wananchi.
Na sisi viongozi wa siasa, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa vyama rafiki, tutakapokwenda kusimama kwenye majukwaa tukiomba ridhaa, tuseme na mambo mazuri ya serikali, tusiseme mambo mabaya peke yake. Nendeni mkaambie hakika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejenga madaraja, imezindua visima, imejenga shule, imejenga vitu fulani, lakini na sisi tunataka tujenge kitu fulani ili Watanzania wajue katika mlio wa shilingi na shilingi iko wapi.
Kuhusu watu wanaobeza Mwenge wa Uhuru kwa umepitwa na wakati, Kapteni Mwanosa anatoa angalizo.
Tukiwakubalia mwenge uende kwenye historia, kesho watasema bendera yetu ya taifa imepitwa na wakati, tuiweke kwenye historia. Kesho watasema na ramani ya Tanzania imepitwa na wakati, tuiweke kwenye historia.
Naye mkimbiza mwenge Tatu Saidi Musa anasema vijana ndio nguvu kazi ya taifa, lakini hawataki kufanya kazi.
Vijana hatutaki kufanya kazi, na sisi ndio nguvu kazi. Lakini Waswahili wanasema udongo upate ulimaji, samaki mkunje angali mbichi. Tuanze na vijana, wakiweza kufanya kazi, basi taifa letu litazidi kusonga mbele.
Katika wilaya ya Igunga, mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu umetembelea, kukagua, kuweka mawe ya msingi na kuzindua jumla miradi 13 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 600 ikiwemo daraja na barabara ya Mamashinga.